Dr. Samia oye! Ndugu zangu, mmemuona Dr. Samia rais wetu. Tungekuwa tuna mnadi na kumwelezea mgombea ambaye hajawahi kushika madaraka, huenda ingekuwa tabu. Lakini tunaye mgombea shupavu, mgombea mahiri, mgombea ambaye ni msomi, kiongozi makini na jasiri, mwenye weledi mkubwa, lakini mwenye dhamira ya dhati na maono ya kutaka kuitoa Tanzania hapa ilipo kwenda mbali zaidi. Dr. Samia oye! Ndugu zangu, tusifanye majaribio. Dr. Samia tumeuona uwezo wake. Ameshiriki kutuletea maendeleo kwa vitendo. Kazi alizozifanya huzitafuti. Nianze tu machache kwa hapa kata ya Msigani. Zaidi ya shilingi bilioni 13.2 zimeelekezwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo katika eneo lenu la Msigani. Msigani oye! Lakini la pili, ukiangalia tu katika sekta ya elimu, zaidi ya shilingi bilioni 1 zimeelekezwa katika miradi ya elimu ya awali, msingi na sekondari. Dr. Samia oye! Kwa upande wa sekta ya afya, takriban shilingi milioni 417.3 ziliwekezwa hapa. Mmeona ujenzi wa zahanati ya Msingwa, kweli si kweli? Mmeona ujenzi wa zahanati ya Temboni, kweli si kweli? Lakini mmeona maboresho yaliyofanyika katika zahanati ya Malamba Mawili, kweli si kweli? Kwa upande wa barabara za Msigani, tutazifanyia matengenezo katika maeneo ambayo ni korofi ili barabara zetu za mtaani ziweze kupitika wakati wote. Hapo vipi? Naomba nimuombe kura ndugu yangu Muliro. Naomba mumpe kura nyingi za kishindo za ndio ili aweze kuwa diwani wa kata hii ya Msigani. Muliro oye! Muliro oye! Bahati nzuri ninamfahamu vizuri.
Napenda nimwombee kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi makubwa sana. Ni mwanamke shujaa na jasiri, ni mwanamke asiyekuwa na uoga, ni mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu kabisa kabisa. Ndugu zangu, napenda niwakumbushe kabisa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alipokea kijiti katika kipindi kigumu sana. Ni kipindi ambacho tulikuwa tumempoteza ndugu yetu hayati Rais John Pombe Magufuli. Ni kipindi kigumu sana. Zaidi ya yote amepokea kijiti wakati ni kipindi ambacho tuna ugonjwa wa COVID. Ni kipindi ambacho dunia nzima ilikuwa imetetereka, lakini mwanamama yule ni shupavu kabisa. Ameweza kufanya maajabu kwa ujasiri wake. Pamoja na yote hayo, ameweza kutekeleza mambo mengi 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 ambayo kwa wanawake wake tulishangaa kabisa na hatukutegemea, na dunia haikutegemea hilo. Ndugu zangu, mwanamama huyu ameweza kutekeleza miradi mingi sana katika kipindi kifupi na kipindi kigumu sana. Ameweza kutengeneza barabara, ameweza kuwainua kina mama. Kina mama oye! Kina mama oye! Katika watu ambao wamefaidika na mama huyu ni kina mama. Daktari ameleta fursa nyingi sana kwa kina mama. Ametoa mikopo ya 4% kwa kina mama. Ameweza kuwapa kipaumbele kikubwa sana katika sekta nyingi serikalini. Ukiangalia karibu mawaziri wengi ni wanawake. Ukiangalia katika sekta nyingi mikoani mpaka wilayani, madisi ni wanawake wengi sana. Marasi ni wanawake wengi, damadasi ni wanawake wengi. Zaidi ya yote ile, mwanamke huyu amefanya makubwa sana. Amemtua mwanamke ndoo kichwani. CCM oye! CCM oye! Wangapi watampa kura Daktari Samia Suluhu Hassan? Wangapi watampa kura Daktari Samia Suluhu Hassan? CCM oye!